Habari ya saizi, leo tunaanza simulizi yetu mpya. Jamani, tusisahau kulike pamoja na kushare na kucomment. Na ukitaka full story nenda YouTube, imetoka story full nzima ya. Kwa hiyo story yetu, huyu mwanadada yeye alikuwa ni mkazi wa Kigoma, na anasema yeye alikuwa anaishi na familia yake na mama yake vizuri, lakini baada ya kukaa muda mrefu Kigoma, ikafikia wakati akaanza kuongea na rafiki zake ambao walisoma wote shule. Wao walikuwa wanaishi huku Dar es Salaam, walikuwa wamekuja na wao katika harakati za kutafuta maisha. Sasa mwanadada baada ya kuona maisha ya Kigoma yamekuwa ni changamoto, maisha magumu, amekaa mtaani, mambo yanakuwa hayaendi, na ndipo rafiki yake akamwambia, kama vipi shoga yangu, kwa nini na wewe usije huku mjini kutafuta maisha? Mbona ukija Dar ukiwa unachakalika na biashara, mambo yako yanakuwa yanaenda vizuri, na ukijichanganya na watu, nadhani kila kitu kitaenda kwenye mstari ulionyoka. Basi bidada baada ya kuambiwa hivyo, na akamwambia rafiki yake, tatizo sio mimi kuja kwenye huo mji, ila ninachowaza nitafikia sehemu gani? Kwa sababu kama unavyojua miji ya watu huwezi ukaenda kichwa kichwa, kwa hiyo ni wapi nitakapofikia. Lakini mwenzie akamtoa wasiwasi na kumwambia usijali, wewe njoo, mimi nitakupokea na tutaishi wote mpaka utakapokaa sawa, basi utaenda kutafuta chumba chako mwenyewe. Basi mwanadada baada ya kuambiwa hayo maneno, ikabidi amwambie mama yake mzazi na kumwambia, mama, mimi nimeongea na rafiki yangu Sabrina, nadhani unamjua, na ameniambia niende Dar es Salaam na atanipokea, nitaishi kwake. Mamangu, unaona, mimi naona bora niende nikajichanganye nikatafute maisha, kwa sababu nikiangalia mazingira ya hapa nyumbani kila mtu ana changamoto yake. Kaka yangu naye ni mtu wa kuvuta bangi, mtu asiyetaka kazi. Baba yangu naye ndo kama hivyo anajishughulisha na masuala ya kilimo. Wadogo zangu ndo kama hawa. Kwa hiyo mama yangu, mimi naomba ruksa yako na ukunjue moyo wako niweze kwenda kwenye mji wa Dar es Salaam nikatafute maisha, kwa sababu bila neema yako mama yangu sidhani kama ninaweza nikafanya chochote. Lakini mama akamwambia, binti yangu, kwa wewe bado nakuomba, siwezi nikaruhusu uende kwenye hiyo miji. Ule ni mji mkubwa wenye watu wengi, na huyo rafiki yako anayekushawishi uende, mwanangu, hauwezi jua. Sitaki kumaanisha vibaya na kumfikiria vibaya rafiki yako, lakini wakati mwingine marafiki wanaweza wakakuponza. Lakini mwanamke akawa ameng'ang'ania na kushikilia na kumwambia mama, yule ni rafiki yangu, ukiangalia nimesoma naye pia ni wa kijijini hapa hapa, hawezi akaniambia niende Dar na mwisho wa siku akanikataa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini mama akamwambia sawa, kwa kuwa wewe umeelizia binti yangu, hamna shida, basi nenda. Basi bidada akaanza harakati za kupambana, na baada ya kupata nauli akampigia simu rafiki yake na kumwambia Jumamosi naweza nikaingia hapo Dar es Salaam. Na bidada kweli bwana, siku ya Jumamosi akawa ametoka huku Kigoma, alitoka siku ambayo sio Jumamosi, na alipanda treni huku, alifika Jumamosi. Na baada ya kufika bidada anasema alifika pale Kariakoo kwenye station, sababu watu wa Kigoma mara nyingi station yao iko pale Kariakoo. Na baada ya kufika hapo akaanza kumtafuta rafiki yake na kumwambia, rafiki yangu, mimi tayari nishafika. Lakini mwanadada akamwambia sawa, hamna shida, wewe kwa kuwa umeshafika hapo, nisikilize vizuri, muulizie mtu gari za kuelekea Mabibo. Basi mwanadada ikabidi waulize watu na akaelekezwa, akafika mpaka stendi, akapanda gari kuelekea mpaka Mabibo. Na baada ya kufika Mabibo akampigia simu rafiki yake na kumwambia tayari nishafika hapa Mabibo. Na rafiki yake akamwambia hamna shida, nisubiri hapo hapo stendi, mimi ninakuja sio muda mrefu. Bidada akawa wasiwasi yana, akawa anaendelea kumsubiria rafiki yake, na mwisho wa siku sasa mwanadada akapiga tena ile namba baada ya kuona ni muda kidogo rafiki yake bado atokei. Baada ya kupiga ile namba ghafla ikawa haipatikani. Anapiga tena ile namba ghafla ikawa haipatikani. Na mwisho wa siku mwanadada akaanza kuingiwa na wasiwasi. Na baada ya kuona muda umekwenda sana, ikabidi ampigie mama yake simu na kumwambia, mama yangu, hapa nilipo nimeshafika salama, lakini Kila nikimpigia simu rafiki yangu haipatikani, yani mpaka najikuta nakuwa na wasiwasi. Sasa sijajua changamoto ni kitu gani. Sasa mama akamwambia, tafadhali usije ukanipa pressure, kaa sehemu nzuri, huenda ni mtandao. Na mwanadada akaendelea kukaa mpaka ile sehemu, amekaa kwa muda mrefu. Sasa akajiongeza akasema, labda ngoja niendelee kidogo kuzunguka zunguka, huenda rafiki yangu simu yake imezima chaji. Sasa mwanadada akaanza kutembea tembea, akawa anatembea ajui ni wapi anapoelekea. Baada ya kutembea, kuna sehemu akawa amefika, kuna duka, alikuwa na 5,000 yake, akatoa ile 5,000 akanunua mkate pamoja na juisi kwenye lile duka. Anasema kilikuwa ni yale maduka ambayo ni ya usiku, nimekuta kuna watu wanakunywa kunywa pombe. Yaani nimekuta kuna watu wanakunywa kunywa pombe pale, lakini mimi sikuzingatia sana kwa sababu nilichukua juisi na mkate. Lakini nilipoanza kuondoka, kuna mmoja akanisimamisha na kuniambia, dada, mbona kama unaonekana we ni mgeni? Na nikamwambia kweli mimi ni mgeni, kuna mtu ambaye nimeongea naye, rafiki yangu ameniambia nije mpaka Mabibo, mimi nimetoka Kigoma. Dada akajielezea bwana. Lakini yule jamaa akamwambia, huyo rafiki yako kwa muda ulioongea naye mpaka sasa hivi sidhani kama anaweza akaja. Na hizo ni tabia za watu wengi, huwa wanawaambia watu waje mjini na mwisho wa siku wanawafanyia michezo kama hiyo. Kwa hiyo mimi cha kukusaidia, tuondoke mpaka nyumbani kwangu, lakini kesho asubuhi utajaribu tena kumpigia rafiki yako na kumwambia uko sehemu gani ule uweze kuonana naye, uelekee kwa huyo rafiki yako. Basi mwanadada akamwambia, hapana, mimi siwezi nikaondoka na wewe kaka yangu, mimi ni mgeni pia, wewe sikufahamu, na wewe unaniaminije mimi? Lakini jamaa akamwambia, hapana, mimi nakuamini na wewe unapoonekana kabisa ni mgeni, kwa hiyo sidhani kama kuna chochote kibaya ambacho unaweza ukanifanyia, kwa hiyo nakuomba tuongozane mpaka nyumbani kwangu. Mwanadada anasema nilikataa, ikafikia sehemu nikaa nimeenda nimekaa, naona muda unazidi kuyoyoma mpaka saa 6, saa 7, saa 8, nikaona nisije nikapatwa na matatizo, ikabidi nimfuate yule jamaa. Baada ya kurudi kwenye kile kibanda, akamkuta yule jamaa na kumwambia, kaka yangu, naomba unisaidie, nimelizia, tuondoke nyumbani kwako. Basi jamaa anasema akawa amewaga pale wale washikaji. Anasema kiukweli jamaa alikuwa ameongea maneno fulani ambayo sikuyaelewa, ni maneno kama ya kimjini mjini, lakini mimi sikutaka kumaanisha na kufikiria vibaya. Nikaondoka na yule jamaa kuelekea mpaka nyumbani kwake. Baada ya kufika nyumbani kwake yule jamaa, I say, yani kile chumba kiukweli, yani unaweza ukajiuliza hiki chumba anaishi binadamu au anaishi mtu wa kawaida? Kilikuwa ni chumba ambacho kiko lafu lafu, lakini mimi sikujali hayo. Akanikaribisha mpaka ndani na akaniambia karibu, kuwa na amani, hapa mimi ni nyumbani kwangu na hapa mimi nimepanga. Basi baada ya jamaa kumkaribisha yule mwanadada, jamaa akamwambia bidada, kwa hiyo ninachokuomba wewe kaa hapa, mimi ngoja kuna simu nielekee mara moja, kama dakika 15 hivi nitarudi. Kwa hiyo nakuomba wewe kaa, mimi nakuamini, najua uwezo ukakimbia na vitu vyangu. Bidada akamwambia basi sawa, hamna shida kaka yangu, wewe nenda, mimi utanikuta tena humu humu ndani nimetulia. Yule jamaa akawa ameondoka bwana. Bidada anasema alikapita kama lisali moja, mlango ukagongwa, akaingia ndani jamaa akiwa na watu wanne. Kwa hiyo yeye pamoja na hao watu jumla walikuwa ni watu watano, na bidada akawa ameshtuka na kumwambia hawa ni wakina nani? Lakini jamaa akamwambia hapana, usiwe na wasiwasi, hawa mimi ni watu ambao nakaa nao kwenye hiki chumba na ni watu ambao na share nao kodi. Na bidada anasema wale watu ukiwaangalia unajua kabisa hawa ni wauni. Na kati ya wale watu kuna wawili niliwaona kwenye kile kibanda ambacho walikuwa wanakunywa pombe. Sasa nikaanza kujikuta na kuwa na wasiwasi na kumwambia sasa inakuwaje tena, kumbe una ndugu, una watu ambao unakaa nao na mimi umenikaribisha, tutalalaje wote kwenye chumba kimoja na watu wote hivi? Lakini wakaniambia nikae kimya na ikiwezekana atake akinisikia anaongeongea, cha msingi nitulie kama maji ya mtungini. Sasa nikamuona jamaa mmoja akawa anatoa nguo zake anataka kupanda kitandani. Sasa nikata kujikuta na shangaa, alafu wakiongea mmoja akawa ametoa bangi akawa anavuta anapuliza, yani kile chumba kikawa kimegeuka kuwa kama ni kijiwe cha maskani, yani wakaanza kuvuta bangi mule ndani. Sasa nilipoona hii ni hatari, nikaanza kupiga kelele. Baada ya kupiga kelele, wawili wakawa wamenishika na mmoja akawa amenifumba mdomo, na baada ya kuwa amenipiga kamba nilifurukuta, lakini kama unavyojua mimi mwili wangu ulikuwa ni mdogo mdogo na wale walikuwa ni vijana ambao ni wakubwa na wameshiba, wakawa wamenifunga na wakaanza kuniambia ili tukuachie basi lazima tulale na wewe, na sisi wote tunalala na wewe, Tutakuachia uondoke ukamtafute huyo ndugu yako. Hivi wewe unadhani sisi tunaweza tukakusaidia wewe na hayo matatizo yako? Kwanza sisi tuna mambo yetu, afu na tuna yani, cha msingi wewe usilete ubishi. Ukileta ubishi utaumia. Bidada anasema nikaanza kufurukuta. Baada ya kufurukuta nikamwona mmoja ametoa kiwembe na akanichanja nacho kwenye mkono wangu wa kushoto. Na hapo ndipo nilipoamini sasa kama nishaingia kwenye mtego wa watu wabaya. Nikaanza kulia na kujikuta yani sijui nifanye nini. Nimefurukuta, nguvu zikawa zimeisha, na jamaa mmoja akawa ametoa design ya kitu kile nani cha kutwangia kile ule mpini wa kutwangia kwenye kinu, akawa amenipiga nao kwenye kichwa na nikawa nimepoteza fahamu. Kiukweli yani nimekuja kuamka ni mtu ambaye nimejikuta niko kwenye mto. Anasema kule Mabibo kuna sehemu kuna mfereji wa maji. Nimekuja kuamka nipo kwenye mto, yani kichwa kinaniuma. Nimefanyiwa kitendo kibaya na kiukweli nilikuwa najisikia na maumivu makubwa sana. Begi langu sina, simu sina, nilibaki ni mimi kama mimi. Kuna watu walikuwa wakipita wakinishangaa, huyu dada vipi? Kiukweli nililia sana na kupiga kelele na kuomba msaada. Kuna mama ambaye alikuwa amenifuata na kuniambia shida nini, nikawa nimemuelekeza, akaniambia binti yangu, vijana wa mjini wauni hawawezi wakakupokea wakakuacha salama, ni lazima akufanyie kama hicho alichokufanyia. Tena shukuru Mungu, kuna wengine huwa wanauliwa kabisa. Shukuru Mungu, angalia kama umepigwa na huo mpini mpaka kuzimia, na maana watu walikuwa tayari kukuua kabisa. Kwa hiyo kitu cha kukusaidia na kuomba tuondoke mpaka nyumbani kwangu. Yule bidada baada ya kuchukuliwa kuondoka mpaka nyumbani kwa yule mama, anasema yule mama, nikawa nimemwambia mama yangu na kuomba unisaidie tu nauli mimi ya kurudi nyumbani kwetu Kigoma, kwa sababu sitaki tena kuendelea kumtafuta huyu mtu. Yaani sihitaji tena kwa sababu nishapoteza simu, sina namba yake kichwani. Kwa hiyo nakuomba sana mama yangu. Basi yule mama anasema akawa ameonesha moyo wake na kumsaidia yule bidada. Bidada akachukua tena safari ya kutoka wapi da kurudi tena Kigoma akiwa kama hivyo jamani, alichanwa na nyembe bidada, na baada ya kuchanwa na nyembe aliingiliwa kimwili na wanaume watano, na baada ya kufika Kigoma ikabidi mama yake ashangae na kumwambia shida nini, akamwambia mama, yaliyonikuta huko ni mazito. Na bidada akamwelezea mama yake yote yaliyomkuta. Mama alilia na kwa uchungu alimwambia, lakini mimi tayari nilishaanza kuwa na wasiwasi na nilijua tu mwanangu, ndio maana nikakwambia utulie kwanza, lakini papara zako za kuelekea kwenye miji ya watu ndizo zilizokuponza. Bidada sasa akaanza kukaa tena akiwa sasa, anasema baada ya kuongea na mama yake akaenda kwenye familia ya yule mwanamke na kuchukua namba yake na kumpigia simu na kumlalamikia sana, lakini bidada akamwambia hapana, mimi simu ilikuwa imezima chaji, baadaye nakuja kuweka simu yangu chaji na kutafuta na kuta upatikani, kwa hiyo nimekutafuta sana kwa muda mrefu na kuta upatikani. Lakini mwanadada anasema nikawa nimemkatia simu na kumwambia kuanzia leo sihitaji urafiki na wewe wala sitaki kuendelea kuwa karibu na wewe. Sasa bidada baada ya mwezi na kama wiki kupita, mwanadada anakuja kuona mabadiliko kwenye mwili wake na anaenda kupima, anakuja kugundua ni mjamzito. Na baada ya kujijua yeye ni mjamzito, anasema kiukweli alikuwa amechukia na kujilani, kwa sababu alikuwa kuna mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano na alikuwa ni mwanaume naye ambaye anapendana naye sana na walipanga mengi, lakini mwisho wa siku mwanadada anakuja kugundua kuwa ni mjamzito. Sasa anasema nikaanza kuchukua dawa ili niweze kutoa huu ujauzito kabla mama yangu mzazi hajajua na huyu mwanaume hajajua ujauzito huu nimeutoa wapi. Sasa nilipojaribu kutoa ujauzito, nahisi ndipo nilipoongeza matatizo, nikajikuta nimepata madhara. Na baada ya kwenda hospitali kupima, kaonekana kizazi changu kimeharibika, hakiwezi tena kubeba mimba. Na kiukweli bidada jamani, kizazi chake hawezi tena kubeba mimba. Kwa hiyo mama yake akawa amemlaumu sana, na hata yule mpenzi wake alikuwa tayari amemwacha kwa sababu ya hayo mambo na zile skendo ambazo alikuwa amezisikia alizotoka nazo mjini. Na bidada ananiambia, kaka yangu, yani mimi unavyoniona nimeapa toka siku hiyo sitokuja tena.